Karibu sana ndani ya Ayo TV. Mimi naitwa Pasco Absalom Mwakioma, MC Mwakioma. Karibu kwenye Ayo TV Entertainment. Na leo ni mwaka mmoja toka Romi pamoja na Shilole wafunge ndoa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Shilole kuna maneno ameandika. Ameandika ukurasa mmoja mrefu sana kama paragrafu 4 hivi. Nami ngoja nikuletee au nikusogezee kama zilivyo. Na nukuu kutoka kwenye ukurasa wa Shilole, page ambayo posti ambayo wamelike watu zaidi ya 12,000 na comment ni nyingi kweli kweli, zaidi ya 200. Sasa nasoma kilichowafanya wote hao wa like na wengine watoe maoni yao. Nilimfahamu Rajabu miaka mingi kidogo iliyopita. Maisha yana siri zake na mapito yake. Tukapita pamoja, tukatengana, alafu kudra za Mungu zikaturudisha pamoja tena kama miaka miwili iliyopita. Mungu ndiye mwandishi wa hadithi za maisha yetu. Yeye mwenyewe anajua kwa nini tulitengana na kwa nini nilipitia yote niliyopitia kabla ya kukutana naye tena na mume wangu. Ninachojua mimi, kukutana tena na Romi na kufunga naye ndoa ni zawadi kubwa zaidi niliyokirimiwa na Allah. Ndoa hii ndiyo nilichokitaka. Mume huyu ndiye niliyestahili. Hata wakati ule mna bet kuwa ndoa hitadumu mwezi mmoja, na mimi nilimwachia Mungu aamue hatima yetu kwa rahma zake. Tuko hapa kwa uwezo wa Mungu na yeye inshallah ataendelea kulinda ndoa yetu. Naendelea kunukuu kile ambacho amekiandika Shilole kwenye peji yake ya Instagram. Tunamshukuru Mungu leo tunapotimiza mwaka mmoja wa ndoa yetu. Namshukuru mume wangu kwa kuendelea kuwa mume bora kwangu na kiungo muhimu wa furaha yetu. Nakupenda sana mume wangu Romi 3D, dada yangu Zamaradi Mketema, yale maneno uliyotuambia, ndoa ndo nguzo yetu. Naomba Allah asituache. Kwenye posti hiyo unaona Zamaradi ametajwa naye akacomment kwamba anawapenda, akaweka na emoji za love love. Shilole akamjibu tunakupenda pia. Najaribu kuangalia baadhi ya watu ambao kama watakuwa walibahatika kupita kwenye posti hii ya Shilole, nione comment zao, wanasemaje kuhusiana na hiki ambacho amekiandika mwanadada Shilole kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anatimiza mwaka mmoja wa ndoa yake na Romi. Joseph Tweve anakuambia Mungu awatangulie shishi. Wengi katika comment naona ni zile kupongezana, wengi wanampongeza na kushow love kwake kwamba wako naye pamoja na wanamuombea. Hicho ndicho ambacho nakiona kwenye page ya Shilole na baadhi ya comment ambazo zipo. Hii ni Ayo TV Entertainment, mimi naitwa Pasco Mwakioma. Nikute Instagram Pasco Mwakioma au andika MC Mwakioma.